Chi. Jamani, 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 jamani.
E bwana, mwanamuziki wa Bongo Flava na mjasiriamali ambaye anasifika sana, mwanadada ambaye anasifika sana kwa kufanya kazi na kwa kujituma, namzungumzia Shilole. E bwana, Shilole ameposti picha kwenye ukurasa wa Instagram ikiwa ametoa manunguniko mengi sana ambayo yanaenda kwa mume wake Uchebe, na vitu ambavyo watu wengi walikuwa hawavijui ambavyo vinaendelea katika ndoa yao. Shilole ameposti picha ikiwa ikimuonyesha kama akiwa amepigwa na akiwa ameumia sana usoni, amevimba, na akaposti picha ambayo ina caption nzito sana kama mtu fulani ambaye alikuwa akipitia maisha magumu sana kwenye ndoa yake. Imekuwa ni nafasi ambayo watu wanamuona Shilole mpambanaji, lakini wanamuona Uchebe pia mpambanaji. Lakini kitu kikubwa ambacho kilikuwa kikizungumziwa sana katika watu hawa wawili kwenye mapenzi yao ni vile tu ambavyo walikuwa wakizungumzia kuhusu kwenye mtoto inakuwaje, mbona Shilole hamzalii Uchebe, hamzalii Uchebe, na vitu vingine vingi ambavyo vilikuwa vikizungumziwa. Sasa Shilole leo ameamua afunguke kutokana na kitu ambacho kimeendelea kwa kuposti picha ikionekana majeraha usoni kama mtu ambaye amepokea kichapo kikubwa sana kutoka kwa mume wake. Na Shilole akaandika ujumbe huu: naandika haya nikiwa na akili timamu na uvumilivu. La kwanza kabisa nataka kuomba radhi jamii yangu. Naomba radhi kwa sababu niliwaaminisha ndoa yangu haina tatizo, huku ukweli ukiwa hauko hivyo. Nimekuwa mtu wa kuambulia vipigo na mengineyo yasiyozungumzika. Naomba radhi kwa sababu niliposikia wanawake wenzangu wakipigwa niliwaambia pazeni sauti. Niliposikia mwanamke kula Kigamboni ameuawa na kuchomwa moto, niliomboleza na jamii na kusema bora angesema, huku mimi nikijikausha na kujitoa kwenye kundi lao, wakati ukweli wangu mimi ni mwenzao. Naomba radhi. Mimi ni kioo cha jamii, tena sura kubwa ya wanawake. Leo nimeona nivunje ukimya kwa kuwa wazi kwamba mume wangu Ashraf Sadiki maarufu kama Uchebe amekuwa ananipiga sana, na tena hata baada ya kunipiga hajali kupiga simu wala kujua naendeleaje. Nauguzwa na watu baki hospitali, na bado manyanyaso mengi yanayoikosesha hii ninayoita ndoa uhai na furaha. Na zaidi nina watoto wanaoniangalia kama baba na mama. Leo nikubali kufa na kuacha wanangu barabarani, sitaweza. Uchebe ni mwanaume niliyempenda, nilimvumilia kwa madhaifu yote, nikampa kila kitu, utu wangu, mali zangu, na hata palipotakiwa kumwendeleza asimame mwenyewe nilifanya kwa kuwa nilijua tuko pamoja, lakini hilo halikuwahi kuzuia vipigo, dharau na usaliti. Siku mbili zilizopita baada ya kutoka Sabasaba kutafutia watoto wangu, kumtafutia na yeye, nilipigwa sana. Sababu za kupigwa ni migogoro midogo ya kawaida ambayo ipo kwenye kila ndoa. Sio kwamba amenifumania au mambo yanayoshindwa kuzungumzika, hapana. Tena namuheshimu sana, lakini solution aliyoiona ni kunipiga kinyama bila huruma, tena kwa kunishtua na ngumi nikiwa usingizini. Kama mnavyoona picha hapo, ni matukio siku tofauti tofauti. Najua nitalaumiwa kwa kuweka hii mtandaoni, ila sina namna. Maisha yangu ni maisha ya watu kwa kiasi kikubwa. Jamii inanitazama kama mfano. Nimefika mwisho na kuanzia sasa naomba nisitambulike kama mke wa Uchebe. Ila mama aliamua kuweka maslahi ya watoto wake mbele na kuamua kuwa mwenyewe kwa usalama na furaha yake. Wakati nahangaika mambo yangu ya ndoa, posti hii itumike kuwakumbusha wanawake, tuvunje ukimya, tupinge ukatili, tutakuja kuuliwa sababu. Bwana, hiyo ni posti ambayo ameiposti Shilole kwenye peji yake ya Instagram baada ya kuposti picha yake kuonyesha kwamba ana makovu mengi sana usoni, kuonyesha kama amepigwa, na tuhuma zote zinaenda kwa Uchebe kama amekuwa akimfanyia vitu ambavyo haviko sawa, na ukumbuke kwamba ni watu ambao walioana, walikuwa kwenye mahusiano ya ndoa. Kwa hiyo Shilole kama ameona avunje ukimya hivi baada ya vitu vingi sana. Lakini tukumbuke wiki moja iliyopita tulifanya exclusive Na Uchebe na kuzungumza vitu vingi sana kuhusu mke wake kwamba wanaishi kwenye ndoa yao vizuri na wanapendana sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo alivyoongea Uchebe, lakini leo tunakuja kuona kwamba kumbe kuna siri nzito ambayo ilikuwa watu hawaijui kwenye ndoa yao. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimeendelea kwenye ukurasa wa Instagram. Shilole ameamua kufunguka live kwamba ni mtu ambaye amepitia mambo magumu sana sana kwenye ndoa yake. Sasa baada ya Shilole kuposti picha hiyo kwenye ukurasa wake wa Instagram, watu wengi sana sasa mastaa wa mziki wa Bongo Flava, waigizaji walikuja kucomment kwa kitu ambacho alikiposti Shilole. Mtu wa kwanza kabisa ambaye alikuja kuposti na kucomment alikuwa ni Official Lina. Lina alisema kwamba namshukuru Mungu nilitoka huko mapema, pole mama, pole mama Lona. Huyo alikuwa ni Lina. Lakini mwingine alikuwa ni Suzy akasema Jesus, pole sana Official Shilole. Lakini mwingine aliyekuja alikuwa ni Nandi akasema I say Mungu akuinue sister. Hii alikuwa ni Nandi. Lakini alikuja tena Liama Ali mwigizaji akasema kwamba inna lillahi wa inna lillahi rajun, Mungu wangu naomba iwe story maana isiwe kweli. Huyu alikuwa ni Liama. Lakini mwingine alikuwa Sudi Brown kutoka CMG Media Group Shilawadu alikwambia kwamba Shilole pole sana kumpa talaka mwenzio Instagram namna hii, ujue hadi dunia inatikisika. Shetani mwenyewe hapendi. Uchebe na wewe mbona umezidisha vitasa? Kama upodojo punguza wivu mzee baba, wivu ukipitiliza za hatari sana. Shemela, haya mtafute mwenzio umjulie hali, mwambie mke wangu I'm sorry na kupenda sana. Hii post ambayo imeposti Shilole. Unajua Sudi Brown bwana ni mtu fulani ambaye mkorofi mkorofi sana. Lakini mwingine alikuja akasema kwamba jamani jamani, pole Shishi na hongera kwa ujasiri uliopata leo. Huyu alikuwa ni Official Baturi. Lakini CarryMastory naye kama kawaida yake hakuwa mbali, akaja kusema da, imeniuma sana, pole sana Shishi. Hii ya CarryMastory na wasiwasi nayo hii. Mwingine alikuja ni Wopa akaweka emoji fulani kama za kulia. Rose Ndauka naye akaja akasema pole sana, Mungu akutie nguvu. Faiza Ali, Master wengi wengi sana ambao walikuja. Ommy Dimpoz naye akaja akasema I say sorry sana. Yaani ukiangalia ni mastaa wengi sana ambao wamekuja kucomment kwenye picha hii ambayo ameposti Shilole. Lakini Nay wa Mitego naye pia alikuwepo, naye alikuja kutoa pole zake. Rosa Ree mwanamuziki wa hip hop Bongo Tanzania naye alikuja. Alicia Kela naye alikuja. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho kimewagusa wengi sana baada ya Shilole kuposti picha hii. Kwa hiyo ni jambo ambalo linazidi kumake headline huko kwenye mtandao wa Instagram baada ya Shilole kuposti picha hiyo ikimuonekana kama amepokea kichapo kizito sana kutoka kwa mume wake Uchebe. Aikane Vikenzo naye alikuwepo, Lulu Diva TZ, Mario naye alikuja kucomment, kila mmoja akitoa comment zake kuhusiana na jambo ambalo limetokea. Wengi wengi sana, especially ni mastaa wa Bongo Flava na wa Bongo Flava na Bongo Movie ambao wamekuja kucomment. Kwa hiyo mfuatiliaji wa Top Level TZ, unaweza ukaacha comment yako, umeionaje hiyo baada ya Shilole kuvunja ukimya kwenye ndoa yake? Kwa upande wako unaionaje hiyo? Unahisi wapo wasichana wangapi ambao hawawezi kuonyesha ujasiri kama ambao ameuonyesha Shilole? Acha comment yako ili mradi tuweze kwenda sawa, lakini ile utishe zaidi unaweza ukabonyeza alama subscribe pia, lakini pia ukabonyeza alama ya kengele ili mradi uweze kupata update zetu kwa wakati zaidi. Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngove Zidoni, mnyama mkali. Asante.
Chi. Jamani, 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 jamani. Mungu Baba wetu tusaidie, tushike mkono tusonge. Watanzania tusikate tamaa, tupige magoti tuombe.
Wananiita mbunge mtarajiwa, ama ukipenda basi nite Mshua Master. Bwana mimi Kingwendu lile bwana, naangalia sana Top Level TZ.
Hello, hello.
Kwa raha zangu. Thank you my friends.
Mimi naitwa Madebe Lidai au kipenda nite Nabii Mswahili. Nakushauri usiache kusubscribe, kucomment na kulike Top Level TZ ili uweze kupata taarifa tofauti tofauti na mzuri mzuri ambazo zinatokana ndani ya dunia. Umenielewa eh? Nasema kumwaga ndani raha sana. Tatizo lipo kwenye kudeki.
Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia Top Level Tz kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.